Sheikh Mohamed bin Zayed Al Nahyan amechaguliwa kuwa rais mpya wa Falme za Kiarabu Jumamosi hii, ikiwa ni siku moja tu baada ya kifo cha rais wa zamani. Kwa miaka mingi Sheikh Mohamed amekuwa akisimamia masuala ya kitaifa, wakati kaka yake Rais Khalifa bin Zayed Al Nahyan akiwa mgonjwa kutokana na kupatwa na kiharusi mwaka 2014. Watawala wa falme saba zinazounda Falme za Kiarabu wamechukua uamuzi huo baada ya mkutano wao. Umekuja baada ya kifo cha Sheikh Khalifa kilichotokea Ijumaa hii akiwa na umri wa miaka 73. Baada ya kuchaguliwa, Sheikh Mohamed ameelezea shukrani zake kwa kuaminiwa na wajumbe wa baraza hilo. Kupitia Twitter, mtawala wa Dubai Sheikh Mohamed bin Rashid Al Maktoum amempongeza kiongozi huyo mpya na ameahidi kumpa ushirikiano. Naye Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuma salamu zake za pongezi kwa kiongozi huyo kupitia Twitter akisema, kwa niaba ya serikali na wananchi wa Tanzania, napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza Sheikh Mohamed bin Zayed kwa kuchaguliwa kuwa rais wa tatu wa Falme za Kiarabu na kuhakikishia kuendelea kwa ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na UAE. Akijulikana zaidi kama MBZ, Sheikh Mohamed ni mmoja wa viongozi wenye nguvu zaidi katika ulimwengu wa nchi za Kiarabu. Abu Dhabi, ambayo inasifika kwa utajiri mkubwa wa mafuta, imeshika uraisi tangu kuanzishwa kwa Falme za Kiarabu na baba yake Sheikh Khalifa hayati Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan mwaka 1971. UAE ipo kwenye maombolezo kufuatia kifo cha Sheikh Khalifa, ambapo kwa siku tatu kuanzia Ijumaa hii ofisi zote zitakuwa zimefungwa. Viongozi mbalimbali duniani wametuma salamu zao za rambirambi.